Ni limited edition, kwamba ni zinatolewa chache, hazitakuwa nyingi kwenye mzunguko. Sasa tafsiri ya jezi nzuri ni unaipima na ipi? Sawa, kwamba hizi jezi ni nzuri au hizi jezi ni mbaya, unazipima na kitu gani? Labda na unazilinganisha na kitu gani? Kwa ndo maana halisi ya uzuri. Na ukiwa kwenye swala zima la mavazi, wabunifu wa mavazi wanakuja na kitu kipya ambacho wanahisi kitakuwa cha tofauti kwenye market au kwenye soko wakati huo. Na Young Africans wao kwa awamu hii wametuletea jezi ambazo kidogo msimu huu ni tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita pia alisimamia yule mbunifu ambao amemalizana naye.
Sheria Ngowi.
Sasa naona kuna direction mpya amekuja nayo na ni unajua ni kitu kipya sasa kwenye market, lakini kadiri muda unavyokwenda ndivyo ambavyo watu watazidi kuzoea na kuelewa kwamba kuna hii direction mpya. Kwa hiyo sasa kwenye swala la masoko litategemeana tu Young Africans watajiposition kwa engo gani. Wana kila sababu, wana fan base ambayo wanaweza kuimobilize wakanunua jezi, na lazima kuna jezi moja zitatia fora, yani zitafanya vizuri kwenye soko. Hiyo ipogo ni kawaida. Ukiangalia za kijani design yake ilivyokaa, hizi za njano kuna wengine wanazifananisha na jezi ya timu ya taifa fulani, Brazil.
Brazil.
Nadhani ile ni Brazil kaba ya 2000 na nadhani 2005 ile, 2002 ile.
Ile ni 2002. Ile ni jezi ya ubingwa wa Brazil ya kombe la dunia.
Msubiri, 2002 Either way,
2002 ile. Gaucho ile.
ni ukanda huo huo wa ubunifu wanauwekea kwenye uelewa, lakini kumbuka ile ilikuwa katikati pale, katikati rangi ilikuwa ni sawa, ni moja na ambayo iko baada ya mstari, lakini kidogo Young Africans katikati ni kuna design tofauti.
Oh.
Kwa vyovyote vile kama Saidi utapost kitu mtu atakisema vibaya, kama mfano jezi imepostia kitu, hakunaga bad PR wanasema. Hakunaga PR mbaya, yani hakunaga comment mbaya kwamba hii jezi ni mbaya kwamba usinunue. Hiyo ndo loophole ya kuuzia siku zote, yani there is no bad marketing au bad PR. Kwa hiyo hamna mtaisema hivi. Kuna jezi zilitokaga za United za pundamilia, kuna jezi zilikuja zikatoka za timu gani kama mnakumbuka, za Cameroon walivaa vest, kama mnazikumbuka, yani wakuja na kitu cha tofauti na zikauza. Kwa mwisho wa siku Young Africans najua kuna namna ambao watataka kujiposition kwenye soko, wakapita na hii agenda ambayo itakuwa inaendelea wakati huu.